Na mtazamaji, tarehe 11 leo ya mwezi wa 11 mwaka 2022, hapana shaka u mzima wa afya njema, na nikukaribishe katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo kutokea hapa Bete TV, na hii tunapewa nguvu kubwa na Rungwe Hotel ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam, Sinza, Afrika Sana, lakini pia Airport Dar es Salaam, bila kusahau Kariakoo Dar es Salaam. Utapata huduma nzuri kutoka Rungwe Hotel. Na moja kwa moja sasa nianze kwa kufahamisha yale ambayo yamejiri kupitia kurasa za magazeti, na tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika Tanzania yazidi kuvuna matunda Royal Tour, utalii wa meli watua Dar na watu 1,060 kutoka Marekani, lakini Dr. Pindi apigia debe vivutio vya mazingira asilia. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Waliofuja mikopo ya halmashauri kukiona ni habari pia ambayo imeandikwa hapo kwa undani zaidi ukurasa wa tatu, kamata nakala yako. Lakini mradi wa maji wa bilioni 5.5 kunufaisha vijiji 14 Kigoma. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Habari Leo michezo limeandika Nabi kazi bado kubwa, lakini Prison si lolote kwa Coastal, ndivyo ambavyo imeandikwa hapo. Mgunda aliye na wachezaji wake ni habari pia ambayo imeandikwa hapo kwenye ukurasa wa michezo wa Habari Leo. Nikiachana na Habari Leo, nikamate gazeti la Nipashe, lenyewe limeandika ukurasa wa mbele, hatua zaidi kukabili uhaba wa maji Dar, lakini lasema wananchi wanapofikia hatua kuweka ulinzi kwenye ugali. Je, ni ulinzi gani? Basi kamata nakala yako gazeti la Nipashe uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Majira ukurasa wa mbele limeandika vibali ujenzi wa vituo vya mafuta marufuku ni kutokana na kukithiri ujenzi holela Dar na Pwani. Serikali yatoa maelekezo mazito kwa wahusika. Ukurasa wa 4 utasoma kwa undani zaidi habari hii. Lakini Mfalme Zumaridi agonga mwamba mahakamani, habari pia inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Majira likijinadi kama gazeti huru la kila siku. Ajira 30,000 serikali mbioni, habari pia inaandikwa hapo ukurasa wa mbele, lakini kwa undani zaidi kamata nakala yako ukurasa wa 4 utasoma kwa undani. Mwananchi lenyewe limeandika macho yote kwa Samia, kauli yake yasubiriwa baada ya ajali ya Precision iliyotokea akiwa nje ya nchi. Lakini waziri RC Kagera wazungumzia uwajibikaji, wadau wakiwemo shinikizo, wakiweka shinikizo, imeandikwa hivyo. Ukame utumike kujipima uwezo kuhudumia jamii, ni habari pia ambayo inapatikana hapo katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Afya ya akili, ajali vyawekwa katika kundi la hatari, ni habari pia ambayo inapatikana hapo, lakini kwa undani zaidi kamata nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa hapo. Serikali ya ufunga mgodi wa Mwadui, tope la kemikali kuvamia makazi, ndivyo ambavyo imeandikwa hapo, lakini kamata nakala yako uweze kufahamu zaidi. Nikiachana na Mwananchi na sasa moja kwa moja mtazamaji, nikamate gazeti la Champion Ijumaa, gazeti mahususi kwa ajili ya michezo, lenyewe laandika baada ya kumng'oa Mwarabu, Yanga Sports sasa yaweka rekodi kali Afrika, Simba wakubali mziki wao, Senzo atuma ujumbe mzito. Na Yanga sasa tunarudi kuchukua makombe yetu, ni habari ambayo imeandikwa hapo katika gazeti hili la Champion. Mtakoma hasira zote za Simba Sports kumalizia kwa Ihefu, ndivyo ambavyo imeandikwa hivyo. Kwa undani zaidi kamata nakala yako uweze kusoma zaidi kupitia gazeti hili la Champion. Na hadi kufika hapo, mimi sina la ziada. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Bete TV. Subscribe, like, comment na kushare ili uweze kuwafikia wengi zaidi. Asante.